Ndugu wa Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo tunakutana ili tuweze kulisikiliza neno la Mungu. Kwa hivyo karibuni sana na tuombe tunapoenda kusikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Baba Mungu mtakatifu, tunakusihi Bwana ukatubariki kipindi hiki kizuri tunapotafakari neno lako. Neno lako lituhimize na kutuimarisha. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, tutazingatia katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 4 fungu la 35 hadi 40. Marko Mtakatifu sura ya 4 fungu la 35 hadi 40. Ujumbe wetu, tuvuke na Bwana Yesu hadi ng'ambo ya pili. Ndugu zangu, tunapofikiri na kutafakari kuhusu huduma yake Bwana Yesu, Yesu alipowachukua wanafunzi wake alitembea nao na aliwafunza mambo mengi. Kando ya bahari aliwafunza, lakini pia walijifunza walipomwona akitenda, walijifunza wakitekeleza pamoja naye, na kwa hiyo wakaimarika na baadaye wakawa mitume ambao waliendeleza kazi hii ya Mungu. Hapa katika maandiko tunapoangazia ni kwamba akiisha kuwafundisha basi akawarai akiwaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Tunasoma hapo katika fungu la 35, siku ile kulipokuwa jioni akawaambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke mpaka ng'ambo. Huu ni uamuzi na mwelekeo wa Yesu kuwa tuvuke. Hamna tashwishi ndani yake wala uoga. Alikuwa mwalimu aliyewaelekeza wanafunzi wake kwa njia iliyo sahihi. Ndugu zangu, tuvuke na Bwana Yesu hadi ng'ambo ya pili. Tuvuke ni neno la uamuzi, neno la pamoja. Hawavuki peke yao. Yesu yuko enzini kwenda pamoja nao. Ndio maana anawaambia na tuvuke, tuvuke pamoja, twendeni pamoja. Ndugu zangu, tuvuke na Bwana Yesu hadi ng'ambo ya pili. Ndugu zangu, tunapozingatia maandiko haya, kuna mambo msingi ya kuzingatia. Ni lazima kwanza tukubali mwelekeo wa Yesu wa kuvuka. Wakati mwingi watu wameketi na kukaa wakatosheka walipo. Yesu anatushauri na kutuelekeza na kuturai kwamba ni wakati wa kuvuka pamoja naye. Wakati mwingi tunaona kwamba tunaona shaka, tunaona inatosha tulipo. Hapana, tuchukue nafasi na kukubali kauli ya Yesu kwamba tuvuke naye hadi ng'ambo ya pili. Mengi mazuri yako mbele yetu, tuvuke tuyaone, tuvuke tuyafikie. Pili, twavuka naye Yesu komanda wetu. Sasa hili ni muhimu sana wapenzi, kwamba anasema tuvuke. Wapenzi, tusihofu, tunaye Yesu ambaye tutavuka naye. Ukiangalia katika bahari, Yesu alivuka na wanafunzi, na bahari ilipochafuka basi akaingilia kati, na kwa kweli akawa chanzo cha suluhisho ya msukosuko ulioonekana baharini. Ndugu wapenzi, hata leo nchi imechafuka, dunia imechafuka, uchumi umeharibika, wanafunzi wako nyumbani, kanisani leo hatuonani, lakini jipeni moyo, ni wakati wa kusema twavuka na Bwana Yesu hadi ng'ambo ya pili. Hatumwachi, yuko enzini, amesema ni komanda wetu, tutavuka naye. Kwa hiyo wapenzi, tuvuke na huyu komanda ambaye ameahidi kuvuka pamoja nasi. Tatu, tunaye Yesu ambaye ni mtuliza bahari. Fungu la 39 na nasoma hapo, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Ndugu wapenzi, tamko la Yesu la tosha katika maisha yetu. Mambo hata yakiwa mazito, anasema nyamaza, utulie. Kama ilivyofanyika katika bahari, ndivyo itafanyika kwetu leo. Hata leo ni vizuri kuamini kama Wakristo kwamba hata korona itanyamaza kwa jina la Yesu. Sauti za kuona hatuwezi maishani zitanyamaza kwa jina la Yesu. Usiketi na kuona huwezi, amka, vuka. Ni tamko la Yesu kwamba atavuka pamoja na wewe. Inuka ukajiamini, kubali tamko la Yesu kuwa anasema tuvuke pamoja naye. Mawimbi yakiinuka, Tunaye komanda ambaye ni mtuliza bahari. Ndugu wapenzi, tuvuke na Bwana Yesu hadi ng'ambo ya pili. Mwisho, hatima yetu ni mikononi mwake. Hatima yetu ni mikononi mwake huyu komanda ambaye ni Yesu mwenyewe. Kesho yetu anaijua Yesu. Tusitishwe na mawimbi. Ndiyo, mawimbi duniani hayakosekani. Maneno ya watu, wao husema hatuwezi, Yesu anasema tunaweza. Watu watasema hatufanikiwi, Yesu anasema tutafanikiwa. Watu wanasema hatutafuzu, Yesu anasema tutavikwa kofia za kufuzu. Watu wanasema tutafilisika, Yesu anasema tutafungua na maduka mengine. Watu wanasema hatutaoa, lakini Yesu anasema tutapata nyumba na familia na watoto, kwa maana yeye ni komanda wetu. Watu wanasema hatutajenga, lakini ni kweli kwamba tutajenga na tuweke pamoja na kila kitu kinachohitajika katika nyumba zile. Watu watasema hata tumerogwa, lakini Yesu anasema tumebarikiwa. Ndugu zangu, tuvuke na Bwana Yesu hadi ng'ambo ya pili. Nataka kuwaomba wapenzi wa Kristo kwamba ni wakati wa kukubali mwelekeo wa Yesu, kwamba tusimame pamoja naye, ni komanda wetu, atavuka pamoja nasi na kesho yetu aijuae ni yeye. Kwa hiyo tusihofu, twendeni na Mungu akaweze kutubariki. Mungu awabariki sana, na twende tusimame kwa imani kwa neno la Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakuheshimu kwa kumleta Yesu komanda wetu ambaye ameamrisha kwamba tunavuka pamoja naye. Kesho yetu ina baraka tele. Tuomba Bwana utusaidie tufanye maamuzi, tuvuke na tukapokee na baraka zetu. Tunaomba tukiwa na imani kwamba umetusikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiwa na shukrani. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuendelee kumtolea Mungu na kazi za Bwana zipate kwenda mbele. Mungu awabariki.